Naam, fungua nami katika kitabu cha Hesabu, fungua nami katika kitabu cha Hesabu, ukipenda Numbers, sura yake ni ya 10, mstari wake wa 35. Numbers chapter 10 verse 35. Numbers chapter 10 verse 35. Niruhusu tusome tu pale kwa kifupi katika kitabu hiki cha Hesabu. Biblia yangu inasema hivi katika kitabu cha Numbers 10:35 kwamba ndio mstari second last verse of the chapter, kwamba kila wakati sanduku liliposafiri kwenda mbele, Mose alisema, inuka ee Mwenyezi Mungu, uwatawanye adui zako na hao wanaokuchukia uwafanye wakimbie kutoka mbele yako. Na asubuhi leo nikawa nahisi tu kwamba katika sehemu hii ya himizo nikawa nahisi tu kwamba ni vema tukapate kuwa watu wa kufanya maombi. Unajua, unapotafakari kuhusu andiko hili, nilipokuwa natafakari kuhusu andiko hili ni kwamba ilikawa ni ombi kwamba Mungu inuka. Unajua ni wakati ambapo kila wakati sanduku lilipokuwa la safiri kwenda mbele, Mose alisema, inuka ee Mwenyezi Mungu, uwatawanye adui zako na hao wanaokuchukia uwafanye wakimbie kutoka mbele yako. Na la ajabu ni kwamba kunao watu ambao ni maadui za Mungu, kunao watu ambao wanapenda kupinga neno la Mungu, kunao watu ambao wanapinga watumishi wa Mungu. Kwa sababu tu umeokoka na mtumikie Mungu. Wakati ulikuwa hujaokoka kulikuwa na marafiki walikuwepo wengi, of course maadui walikuwepo pia, lakini kuna watu tu ulipookoka, ulipotangaza kwamba unampenda Kristo, kuna watu chuki kati yako nao ikaanzia pale. Na ukiuliza vizuri upate kujua, je, ulimkosea nini kwa kuokoka? Hamna kile ulimkosea, lakini amekuchukia tu. Hao ndio maadui za Mungu, anakuchukia. Of course all works together for good. Kunao wale ambao hata wakifanya hivyo wanakusukuma kufanya kuenenda katika njia za kimungu, wanakusukuma kufanya kile ambacho Mungu amekusudia, lakini kunao wengine ambao nia yao tu ni kutaka kuangamiza. Mambo ya kifedha, mtu hataki kufaulu. Unajua mimi hushindwa, mchawi anapofika mahali anaroga mtu, mtu anakosa kuwa mzima, anaumwa usiku kucha, anafaidikana. Anaporoga mtu apoteze kazi, anafaidikana, atachukua hizo pesa. Anaporoga mtu ndoa yake haribike, familia yao watu waage dunia, anafaidikana. Hakuna. Ni furaha tu ya kumtumikia shetani anayo, maana anatumikia tu yule ambaye ni baba yake wa uongo. Kwa sababu I don't see, sioni utamu katika kutendea mwingine ubaya, sioni utamu katika yule mwingine kuteseka. Ingalikuwa ni mtu akifutwa kazi, akipoteza kazi, basi anapata hizo hela, maybe ningesema maybe ana benefit. Kwa mfano nikuone tu wivu alafu kuseme maneno ufutwe kazi. Nione colleague wangu mmoja hapa afutwe, acha nisiende mbali, colleague mmoja tuseme nione Dina wivu, ama nimuonee Benson wivu, nimuonee Reverend Ndenge wivu, nimuonee Kijicho, alafu niende nimseme kwa ile kamati ya kushughulikia kuajiri watu na afutwe kazi. Je, ile salari yake nitaipata? Hakuna, si hata shilingi, maana sijaifanyia kazi. Lakini ndio huyo nimesababisha mtu afutwe kazi, itanifaidi na nini? Hakuna. Lakini kunao tu wale ambao ni maajenti wa shetani. Kazi yao tu ni kutaka waone watumishi wa Mungu wakihangaika, waone tukikosa kufaulu. Na ndiposa basi nakwambia, wakati Mose walipokuwa wanapeleka sanduku hili mbele, Mose alikuwa anamwambia Mungu hivi, anamwambia katika mstari wa 35 kwamba inuka e Mwenyezi Mungu, uwatawanye adui zako na hao wanaokuchukia uwafanye wakimbie kutoka mbele yako. Kumaanisha hivi kwamba wale wanaompinga Mungu, akisema kutoka mbele yako, ni kumaanisha kwamba wanakuja wale ambao wanapinga huduma, wanapinga kazi za Mungu ndani mwetu, mara nyingi huwa kama kizuizi kwetu kusonga mbele, huwa kama Stampling block katika maisha yetu. Utapata kwamba umeokoka, unaomba ndio, unajitolea kazi ya Mungu ndio, lakini hausongi hatua nyingine, umekwama pale pale. Kisa na maana, Stampling block. Stampling block ni nini katika maisha yetu? Unapata ni hao watu ambao ni maajenti wa shetani. Na ndiposa basi yafaa tunapoomba unakemea. Do you know taifa hili kusonga mbele? Ugonjwa huu wa corona umekuwa ni kama Stampling block. Maana ni vitu vingapi ambavyo uongozi huu wa sasa ulikuwa umeahidi kutenda, na ni vitu vingapi ambao walikuwa wameanza kutenda, lakini sasa hivi vimesimama. Kisa na maana sasa tunang'ang'ana na corona. Ukisikia pesa zimetumika sijui milioni ngapi kwa hii, sijui bilioni moja imechapa. You know, pesa zinaenda hivyo hivyo.
Napoangalia masuala kama hayo, yanazuia taifa hili kusonga mbele, yanazuia kanisa. Angalia saizi hatuendi kanisani, kisa na maana corona, tutaambukizana. Kwa hivyo unapoangalia masuala kama haya yanaturudisha nyuma. Angalia mchungaji ambaye yeye hufunza kwa series, angekuwa amefikisha washirika wake wapi? Unajua hata kama wanafunza online, tuseme wanafunza online, do you know pastors wamezoea, si kama watangazaji tumezoea, unakaa studio peke yako, unajiongelesha pale, una assume watu wanakusikiza. Mtandao ukikataa, hata SMS ikatae na simu, bado mtangazaji utabaki tu studio ukijiongelesha, na una assume watu wanakusikiliza, na kweli kuna mtu anasikiliza. Lakini mhubiri amezoea kusema Bwana asifiwe, na kule nyuma congregation anasema amen. Nilikuwa nasikiza mmoja akisema can I hear an amen, na sasa kwenye mtandao sasa hata ukisema amen hawezi sikia. Kwa hivyo hajazoea, ni kitu ambacho hajazoea. Kwa hivyo wengi wao, na wengine si wote, kuna wengine hawajui kama mambo ya mtandao, hawaendi pale, so wako tu. Kuna wengine wao ambao hata kama mtandao upo, kujiexpress vizuri, kutoa ujumbe kwa uzito vile ambavyo walikuwa wametoa ujumbe watu wakiwa, inakuwa ni vigumu, wanalemewa. Kwa hiyo basi unapata kwamba kuna changamoto moja mbili tatu. Lakini licha hayo yote, mpendwa msikilizaji, napoangalia pale ni kwamba ni kwa ishara kwamba kuna pahali ambapo adui amekuja kwa njia ya corona kuwa kama Stampling block katika huduma. Mikutano mingapi ilikuwa sasa ifanyike? Makrusade, huwezi fanya crusade saa hii, watu wapatie watu, ufunze watu injili waokoke. Huwezi fika mahali ufanya conference ya kufunza wanandoa wajifunze kaa pamoja na kadhalika. Ni vigumu. Kisa na maana corona imekuja kama Stampling block. Na corona tunakukemea kwa jina la Yesu Kristo. Ewe corona, najua una masikio, tunakukemea urudi ulikotoka kwa jina la Yesu Kristo. Ondoka nchini Kenya kwa jina la Yesu Kristo, maana imekuwa kama Stampling block, imekuwa kama kizuizi kwa vitu kadha wa kadha kusonga mbele. Biashara zimekwama kwa sababu ya corona, sijui mambo mengi tu. Uchumi pia, angalia uchumi wa taifa sasa hivi, uchumi wa taifa hauko sawa. Kisa na maana ni hii kama imekuja kama Stampling block. Na ndiposa asubuhi ya leo nahisi ni vema tukapate kuomba kama wana wa Mungu, kama yule ambaye unanisikiliza. Ni wakati tuende mbele zake Mungu kwa mstari huu tukisema, Mwenyezi Mungu, inuka, Mwenyezi Mungu, uwatawanye adui zako na hao wanaokuchukia uwafanye wakimbie kutoka mbele yako. Corona ikapate kutokomea, itoke mbele yetu kama taifa. That is not our portion. Tunaikemea. Kuna mmoja alisema iishe kabla mwezi wa 6. Mungu naomba kwamba Bwana, let it be so, tukapate kuisahau, ikapate kutokomea kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, kwa mapigo yako pale msalabani tulipokea uponyaji, na ndiposa natangaza asubuhi ya leo kwamba corona inaisha, tunaikausha kwa jina la Yesu Kristo. Baba, kama ule mti ambao huku unazaa matunda, Baba, ukakauka kutoka kwa mizizi yake, tunakausha corona kutoka kwa mizizi yake, kwamba haitamea tena katika taifa hili, kwamba haitapata maji tena ya kuifanya ikapate kumea, yani haitamea tena nchini Kenya. Watu wengi hawataambukizwa tena, bali Mungu tunaikausha sasa. Na walio wagonjwa kwenye hospitali mbalimbali nchini Kenya wako na ugonjwa huu, virusi hivi, Bwana tunakausha virusi hivi, kwamba wanapoenda kupimwa tena watapatikana wakiwa negative. Na wale ambao walikuwa wanahofia kwamba wameambukizwa, Bwana hakuna mwingine anaambukizwa virusi vipya, Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Najua kwamba Bwana una uwezo wote, Baba una uwezo wote, Mungu wewe ni mkuu kuliko atawalaye ulimwengu. Unatangaza kwamba Bwana kapate kuinuka ili adui wakapate kutawanyika. Tunawatawanya maadui wa taifa hili, tunawatawanya maadui wa taifa hili, kwamba virusi vya corona kule vilikotoka, Mungu tunaomba kwamba Bwana, that is not according to your plan. No, you have good plans for us, God. Na ndiposa mipango yote ya shetani tunaikemea, tunaikataa kwa jina la Yesu Kristo. Nakemea nguvu zote za giza kwa jina la Yesu Kristo, kwamba Bwana, may you arise, O God, that your enemies may be scattered in Jesus' name. That Lord, no weapon fashioned against Kenya, no weapon fashioned against us shall prosper in Jesus' name. Lord, may you take preeminence, O God. Tawala Bwana katika taifa letu, tamalaki e mfalme, maana wewe ni muweza wa yote, hakuna mwingine aliye kama wewe. Natamka uponyaji, natamka kibali chako, natamka ushindi kwa taifa hili la Kenya, kwamba Bwana, licha adui alitamani, alidhani kwamba anatutawanya, Baba Mungu, natamka umoja, natamka urejesho katika ndoa zetu, natamka urejesho katika hali zote. Unapotuponya na kuondolea tatizo hili la corona, Mungu nakushukuru, maana unatenda makuu katika taifa letu. Wewe ni Mungu mkuu na unaweza yote. Asante Bwana, Maana mwanzo na mwisho ni wewe. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Amen. Mungu akutende wema mpendwa msikilizaji, na nahisi labda kuna mtu pale nje ambaye angependa kuokoka. Uko pale ungependa kumkiri Kristo, ungependa kumrudia Bwana. Rudia ombi hili nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja kwako asubuhi ya leo. Natubu dhambi zangu zote na makosa. Naomba unisamehe. Nifanye kuwa mwana wako. Liandike jina langu kwa kitabu cha uzima milele. Liondoe kwa kitabu cha mauti. Nifanye upya, nisirudi nyuma tena. Katika jina la Yesu Kristo naomba na naokoka nikiamini. Amen. Mungu akutende wema. Na iwapo umerudia ombi hili, kwa wale ambao wanasikiliza redio moja kwa moja, unaweza ukatuma SMS yako hapa studioni. Andika tu jina lako, sema nimeokoka leo na nimemkiri Kristo leo, nimemrudia Mungu leo, alafu utume SMS yako kwa 011 008 9270 ili kwa wakati wetu tuzidi kuombea, ambapo itakuwa off air. Na wale ambao wanatizama kwenye YouTube pia unaweza ukadrop ka comment pale chini, sema tu nimeokoka leo, Mungu nimemkiri Kristo leo, na bila shaka tutakuwa nazidi kwamba kwa pamoja. Mungu akutende wema katika kila jambo tunapozidi kwa pamoja. Kwa hivyo basi, Mungu awe pamoja nawe. Shalom and God bless you. Mungu nakushukuru kwa huyu ambaye ameokoka. Mlinde, msimamishe, muongoze, mpe marafiki wema na hata rudi nyuma tena kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kumbuka kusubscribe kwa channel hii. Hapo chini kuna subscribe button, press your subscribe for more ili tuzidi kusemezana zaidi. God bless you. Naitwa Victor Mandala.